KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niunganishe maneno ya shekhe wangu Sheikh mshauri wetu wa mudiri, kuwashukuru mashehe zetu, shekhe mkuu wa wilaya Sheikh Sahib pamoja na mudiri wetu naibu mudiri Sheikh Mabruk pamoja na Sheikh Ridwan pamoja na masharifu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kusimamisha kwangu hapa nadhani ikutaka ijaza zao tu, inshallah kwa baraka zao Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na Waislamu kwa uchache. Ndugu zangu Waislamu, maneno aliyozungumza Alhaji Sheikh Idi Almas bin Zota, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Amezungumza maneno makubwa sana, maneno ambayo yanatupa ishara kwamba wazazi wake walikuwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye wazazi wake wakawalea watoto wake katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kuonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man sarrahu ayumadda lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyabirra walidayhi, mtu ambaye umemfurahisha yeye Mwenyezi Mungu kumwongezea umri katika ulimwengu na kumzidishia umri katika ulimwengu, basi na ashike nyenendo za wazazi wake. Tukiangalia halisi uhalisia wa jambo, Mzee Almasi jinsi alivyokuwa ameshika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawalea watoto wake katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikawa watoto wake wameingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, ile ni ishara kwamba ya kuwatendea wema wazazi wake. Kwa hiyo ishara hii ya kuwatendea wema wazazi wake, Mwenyezi Mungu akawafungulia kwa sababu wameshika mwenendo ule ambao kwamba wamewacha wazazi wake. Kwa hiyo kuwa na neema Sheikh Idi si kwamba amepata hivi, ni athari ambazo kwamba wamechukua kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo kwamba Mtume asema yoyote ambaye anataka kuzidishiwa umri na kuzidishiwa riziki, basi na ashike mwenendo wa wazazi wao. Kwa hiyo kushika mwenendo huu ndio unaotufahamisha kwamba pamenawirika hapa kwa sababu wao wameshika mwenendo wa wazazi wao. Na sisi tujiulize, wazazi, je, tumewaandalia watoto wetu? Endapo tutakufa na sisi tutatajwa kama vile wanavyotajwa Mzee Almasi? Hapa ndio mahali pa kujiuliza sana, ndugu zangu Waislamu. Wazazi ambao wameondoka katika akhera, wengine wamekufa migudu, maskini ya Mungu, hawatajwi. Kwa nini? Kwa sababu hawakuacha athari katika ulimwengu. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Atharahum hapa ni watoto. Tunaandika yale ambayo wameyatanguliza na zile athari zao, athari walizoziacha. Je, wameacha watoto wema? Maanake ukiacha mtoto wema kule akhera, kila kukicha Mwenyezi Mungu anapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kizazi kilichokuwa bora. Sasa tutengenezeni watoto wetu kuwajenga katika imani, ili tutakapokufa wale watoto wetu wazidi kutuombea dua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watoto wetu wazidi kututengenezea akhera zetu, ili tusiku ya kufufuliwa tuwe katika Jannatul Firdaus. Kwa nini? Kwa sababu ya kujenga watoto wetu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kumjenga mwanao ili huyu mtoto awe ni athari. Utajwa vizuri ni mtoto, ukitajwa vibaya ni mtoto. Maanake mtoto anaweza kuwa na tabia mbaya. Mtoto nani? Mtoto fulani. Mtoto baba umefariki, lakini mtoto unatukana kwa sababu ya mtoto wako. Lakini mtoto ana tabia nzuri. Mtoto nani? Mtoto fulani. Alhamdulillah, kamlea mwanae vizuri, watajwa vizuri katika ulimwengu. Kwa nini? Kwa sababu ya mtoto uliomwacha. Kwa hiyo ndugu zangu.
Waislamu tusirefushe maneno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwelezea sana mzazi, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Cha kwanza kabisa Mwenyezi Mungu ameitambulisha kwamba amehukumu bwana wako kwamba msimwabudu kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Sheria ya pili Mungu akamtaja mzazi, wa bil walidaini ihsana. Wazazi wawili Mungu ameamrisha kuwatendea wema. Hakuishiria hapo tu, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, atakapofikiria mbele yako mmoja kati ya wawili hao, wote wawili hao au mmoja wapo akaufikiria utu uzima na wewe upo, asema fala taqul lahuma uffin, usiseme kuwaambia wazazi wawili kwamba naona uchama, naona kinyaa. Mungu anakukataza usiseme hivyo. Tena waqul lahuma qawlan karima, sema kuwaambia wazazi wawili hao maneno ya busara, maneno yenye hikma, maneno ambayo wao wenyewe wakisikia kwamba mtoto wao wanasema na wewe wanafarijika, kwa sababu tumepata mtoto wetu aliokuwa mwema. Sivyo tu, Mungu asema wahafidh lahuma janaha dhulli min arrahma, ufanye wa chini kwa wazazi wawili hao ubao idhilali, maana yake waone huruma wazazi wako. Tena waqul lahuma, sema kuambia rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ee Mungu, kila kukicha ombee dua wazazi wako. Ee Mwenyezi Mungu, wahurumie wazazi wangu hawa kama walivyokuwa wakinilea hali ya kuwa ni mwanamchanga. Mtoto unatakiwa uwe na tabia hiyo, ndugu zangu Waislamu. Lakini sasa hivi mtoto anamjibu baba yake majibu yoyote, anamjibu mama yake jibu lolote bila kujua kwamba huyu mzazi wake. Maskini ya Mungu. Mpaka saa nyingine inafikia hatua kwamba wewe baba usinibabaishe, lao ungekuwa ungechelewa ningekuzaa. Wewe usibabishane bwana. Haya ni maneno ambayo wanazungumza watoto kuwaambia wazazi wao. Angalia sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna abawayya balagha min al-kibar wa inni alim minhuma ma waliya minni fi sighar fahal qadaytuhuma haqqahuma, ewe Mtume wa Mungu, hakika wazazi wangu wamefikiria ni watu wazima, yale waliokuwa wakinifanyia ni mwanamchanga, mimi leo ndio nawafanyia. Mwanzo walikuwa wakinifanyia ni mwanamchanga, leo mimi ndio ninawafanyia. Mara mzazi wangu anaumwa nipeleke hospitali, mzazi wangu anahitaji chakula, kamtafutie chakula nimpe. Yale waliokuwa wakinifanyia ni mwanamchanga, leo mimi ndio ninawafanyia wao. Sasa kwa hali hii nimeshatekeleza haki zao. Tunasema bado hujatekeleza haki za wazazi. Innahuma kana yaf'alani dhalika wa huma yuhibbani bakaaka wa anta taf'alu dhalika wa tuhibbu mautahuma, hakika wale wazazi wawili ikiwa usiku kucha hawalali kwa ajili yako, walikuwa naomba Mungu, Mungu tukuzie mtoto wetu huyu. Kila kukicha, kila usiku hawalali, lakini lengo wanaomba Mungu, Mungu tukuzie mtoto wetu huyu. Lakini wewe sasa hivi wafanya, lakini malengo yako Mwenyezi Mungu basi wachukue basi mimi nipumzike. Yaani waongo hii kasi ya kasi niondokee hii kuwapeleka hospitali mara kwa wanawisha wakisaidia. Nimechoka, wazee wenzako wamefariki bado wako watu hawa hawaondoke. Sasa wewe huwezi kulipa haki ya nani? Ya mzazi. Sasa utayapata wapi haya? Lazima wazazi tuandae nini? Watoto wetu. Alkamalu lillahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.